Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tukiendelea kuzungumza hikma mbalimbali za kichinjo, tumepata nambari moja ambayo ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nambari mbili, kuhuisha sunna ya imamu wa tauhidi au wa imamu wa wale wenye kumpwekesha Nabiullahi Ibrahim. Leo katika ujumbe wetu wa leo ni hikma ya tatu, nayo atausiatu ala aliyali yaum alidi, kuwafanyia upanafu, yani kuwafanyia wasaa, yani watu wajitanue, kuwatanulia matumizi na malaji na vinywaji familia, yaum alidi, ile siku ya Idi. Wa ishaatu rahma baina alfuqarai walmasakin, na kutawanya huruma kati ya mafukara na masikini kwa kile kichinjo ambacho utachinja, nyama utagawa, utawapa majirani, utawapa masikini, utawapa mafukara, na nyi wenyewe mtakula nyama kwa kiwango cha hali ya juu. Nyama huyu aliwa na wewe mwenyewe mchinjaji pamoja na wale waliokuzunguruka, kunako watu wasiojiweza na hata majirani pia. Ama hikma ya nne, shukrullahi taala ala ma sakhara lana min bahimati lan'am, kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu juu ya yale ambayo ametudhalilishia kunako neema ya wanyama hawa hoa. Yani wanyama wafugwao hawa ni neema twawafuga. Allah subhanahu wa ta'ala akawa naye ametupa, amewadhalilisha kwetu namna ya kuwatumia katika ibada, lakini vile vile kuwala. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fakulu minha, basi kuleni kuna kwa nyama hao, wa at'imu alqani'a walmu'tar, na muwalishe wale ambao wamesongeka na wale wasiojiweza. Kadhalika basi hilo, sakharnaha lakum, tumedhalilisha sisi, tumewadhalilisha hawa wanyama kwenu, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema kupewa mnyama aliyekuwa mzuri mkubwa kama vile ngamia ama ng'ombe, ukaruhusika kumchinja na kumla, kadhalika mbuzi na kondoo. Hii neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kawadhalilisha wanautii kwetu hata tunapoendea kuwachinja, kwa sababu tayari Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka special kwa ajili yetu, kwa ajili ya kula nyama zao, lakini pia kujikurubisha kwa hawa wanyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.